Upambe wa viongozi wa chama. Sio kazi yenu. Kazi yenu ni kuwalinda viongozi wa nini? Chama. Kazi yenu kubwa kuliko zote ni kukilinda Chama cha Mapinduzi. Bushako mimi naweza nikawa natengeneza mazingira ya diwani wa kata jirani kutokana na Chama cha Mapinduzi ashindwe, lakini umeambiwa unilinde na unitetee. Hapana. Na mna kazi nyingine ya kukemea wale ambao wanakwenda kinyume na matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Ndio kazi yenu. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji vijana jeuri. Hakusema kwamba sio wasikivu. Nguvu ya kijana awe na jeuri ya kusema popote, kusimama popote na kukitetea na kukipigania Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio jeuri ya kijana wa Chama cha Mapinduzi. Sio jeuri ile ya kushupaza shingo osorwili. Lakini tunasema tanuru hili linawaoka na kuandaa viongozi wa sio wa kesho, wa baadaye.
Ndugu zangu vijana, tunatakiwa tuseme sisi tumepata fursa ya kutumikia Chama cha Mapinduzi, kutumikia Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Tunazo sifa na tunatosha kwenda kujipima kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Mimi kama mwenyekiti wenu na waruhusuni, nafasi zikitajwa nendeni mkagombee na msiogope nafasi ya mtu yoyote.
Sawa.
Hamna mtu mwenye haki miliki na nafasi yoyote. Hata mimi hapa nilipo kwenye huu wenyekiti, wapo ambao walishapita na mimi nimeingia, nitapita, watakuja wengine wakae. Hata hivyo hivyo, kama ni mwenyekiti wa halmashauri, kama ni mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa kijiji, udiwani, ubunge, nendeni mkajipime. Lakini kwa Mama Samia Suluhu Hassan hataki kumgusa mpaka 2030. CCM oye!
Ili nimelipokea kwa sababu kijana ukitumika kwa mtu mwingine au kwa watu wengine inaleta picha tofauti. Kijana inabidi uamke wewe kama wewe, utumike wewe kama wewe, usitumike kwa kupitia mgongo wa mtu mwingine.
Tunaweza tukajikuta tunaanza kuwa wanasiasa wa namna ile, mwisho tunapoteza lengo kuu la UVCCM la kuwalinda viongozi wa chama, kuzitetea itikadi za chama na kuyasemea mema ya viongozi wa chama na serikali kwa yale wanayoyafanya.